Nyakati nzuri na ngumu zote ameumbiwa mwanadamu. Nyakati za furaha, nderemo na vifijo pale mambo yanapokwenda vizuri, mwanadamu huzipenda zaidi. Lakini zipo nyakati ngumu, zile za mateso, machozi na sonona, nazo pia ameumbiwa mwanadamu yule yule. Ni nyakati ambazo mwanadamu hazipendi sana katika maisha yake. Hata hivyo, ili litimie agano la uumbaji wa Mwenyezi Mungu, ni lazima mwanadamu apitie nyakati zote hizi. Nyakati ngumu hutumika kumfunza zaidi, kumjenga na kumfunza mwanadamu kuwa imara na kustahimili mabadiliko ya dunia kwa kadiri inavyozunguka katika muhimili wake. Ni nyakati hizi ambazo klabu ya Simba inapitia katika miaka 4 ya hivi karibuni. Ni nyakati hizi zinanikumbusha maneno ya wahenga, ukiona matatizo yamezidi, ujue neema ipo karibu. Ila swali la msingi linabaki kuwa ni neema gani iliyopo karibu? Baada ya usajili wa nguvu, tamasha la kufana la Simba Day, mashabiki wote wa Simba walianza kuona mwanga mbele yao, wakiamini kuwa ule ugumu waliopitia kama wana wa Israeli jangwani unakwenda kufika kikomo. Waliamini kocha Fadlu Davids anakwenda kuunda kikosi tishio ambacho kitawafikisha katika ukombozi wa kweli. Mashabiki wa Simba walimtazama Fadlu kama vile Nuhu wakati akijenga safina kujiandaa na gharika kubwa iliyotarajiwa kuikabili dunia. Walimtazama kama vile Musa alivyoshika fimbo na kufanya miujiza mbele ya bahari ya Shamu. Ni katikati ya imani hii kubwa inakuja taarifa nzito ya kuvunja mioyo na imani kubwa ya wanasimba katika msimu huu ambao waliona kabisa wanakwenda kurejesha hadhi kubwa walioipoteza hivi karibuni. Ungeachaje kuwa na imani hii kubwa? Kocha Fadlu akiwa na kikosi cha wachezaji wenye uwezo wa wastani tu aliwafikisha fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita. Simba iliwahi kuwa na vikosi bora sana katika miaka ya karibuni, lakini haikuwahi kuvuka hatua ya robo fainali katika mashindano ya CAF. Yes, unaikumbuka ile Simba ya kina Chama, Miquissone, Kagere na wengineo? Iliishia robo fainali, lakini Fadlu akiwa na Simba hii ya kina Mukwala, Kibu Dennis, Ateba, Che Malone aliandika historia ambayo haitafutika katika klabu hiyo kwa miongo kadhaa. Yawezekana kupoteza dabi 4 mfululizo mbele ya Yanga ikaonekana kama dosari kubwa, lakini bado imani ya wanasimba ilikuwa kubwa mno kwa Fadlu, wakiamini msimu huu angekwenda kuvunja utawala wa Yanga na kurejesha furaha Msimbazi. La hasha, Fadlu amekwenda zake. Ameondoka wakati mbaya zaidi ambapo ligi kuu na mashindano ya CAF yameanza. Umewahi kusikia ile simulizi ya jirani akilalamika kuwa jirani yake amehama na mkewe? Basi simulizi hiyo inataka kufanana kiasi na hii ya Fadlu, kwani ameondoka na wasaidizi wake wote na kumwacha kipenzi cha wanasimba Selemani Matola peke yake. Ni jambo gumu sana kuhimili kwa wale wenye mioyo mepesi, lakini pengine huenda ikawa ni baraka iliyotolewa kwa sura ya kutisha. Imewahi kutokea kwa nyakati mbalimbali ambazo kocha aliondoka na aliyekuja baada yake akafanya vizuri zaidi. Nani amesahau namna ambavyo Sven aliondoka ndani ya kikosi cha Simba? Ilikuwa ni kwa namna ya kushtusha na kushangaza. Wakati kila mmoja akidhani kocha huyo anasherehekea ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Platinum ya Zimbabwe, Sven alikuwa akipanga vitu vyake kuondoka klabuni hapo. Nini kilitokea? Alikuja kocha Gomes na kuifanya Simba kuwa tishio zaidi Afrika, ikimaliza kinara wa kundi mbele ya Al Ahly, huku pia ikitetea ubingwa wa ligi kuu msimu ule. Simulizi hii ni ndefu sana, ila naweza kusema maamuzi ya viongozi wa Simba kwa sasa yameshika hatima kubwa ya imani iliyowekwa na mashabiki wake kwa msimu huu wa mwaka wa mashindano.